Wakigundua anakupenda sana, wanazuka washauri wapya, wanamwambia hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja. Na wakigundua unampenda mno, wanakwambia usimwamini mwanamke kwenye maisha yako. Ukitaka kuanzisha mahusiano naye, utasikia toa kopi moyo wako. Kwenye mapenzi lolote linaweza kutokea. Haujakaa sawa, utasikia yamemshinda Sharukan, utayawezaye mtoto wa mbonde? Hmm. Wengine wanapaza sauti, yaani katika watu wote milioni 61 ndo kakuona wewe tu. Dunia kutishana na kuogopeshana. Wakigundua tu unampenda, wanagugo maneno mapya, namna ya kunyamaza baada ya kuumizwa. Ubaya maisha yenyewe na cha moto tunakiona. Unaamka asubuhi utume SMS ya morning love chini ya meseji yako ya usiku mwema ambayo haujajibiwa mpaka sasa na mtu yupo online. Wewe si ulijifanya lava lava, ukajifunza hadi lugha ya kabila lake. Haya sasa leo umeachika, utaongea na nani kwa kindengereko chako? Vyote walikushauri wewe ukaweka pamba masikioni. Haya, hizo kondom bora upulize maputo tu, huyo mtu haji, sio leo wala mtondogoo. We maisha gani? Mpaka muda ushatuma SMS 20 unajielezea kwa nini jana ulilala mapema. Kwa upande mwingine, tangu jana usiku ulipomwambia atakupigia mpaka sasa yupo kwenye kelele. Na ulivozoba eti ulisubiri hakweli. Wakati ukiwa shuleni ulikuwa haumalizi maswali, leo hii unapigwa blue tick mpaka unanukia wino. Yule mtu aliyekwambia yuko bize hana muda, ila yuko sehemu ametulia muda huu na bebi wake wakipoteza muda. Maisha mapenzi jau sana, haki ya nani tena? Ipo siku nitastaafu kwenye ligi yenu ya mapenzi. Sitaweza.